Kuwapongeza wachezaji wangu, uongozi wangu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, lakini mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mzuri kama nilivyosema hapo awali. KMC ni timu nzuri, inacheza mpira mzuri na wanacheza mpira ambao unafanana na sisi. Wao wanaamini mpira kuweka chini na sisi mpira wetu tunaweka chini. Kwa hiyo nilijua tutakuwa na mechi ngumu na mechi itakuwa nzuri. Lakini pia nilisema hapo awali kwamba tumwangalia vizuri sana KMC mechi zao tatu za mwisho. Tunajua ubora wao wa KMC ulikuwa upande gani, upande wa kushoto, fullback wao yuko vizuri, ana nguvu, ana uwezo wa kushambulia, na winga wao ana nguvu, ana uwezo wa kushambulia. Kwa hiyo tulijua, na ndio maana na sisi tukaweka nguvu yetu upande ule ule wa kulia kwetu sisi, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba mara nyingi wao wanashambulia sana kupitia kushoto. Kwa hiyo kuna muda wanaacha nafasi. Kwa hiyo na sisi tukatumia mianya hiyo kipindi cha kwanza, tukatengeneza nafasi tatu, tukapata mbili. Kipindi cha pili tukarudi na mpango mpya, na wao wamekuja, walikuja kwa kasi, lakini baada ya dakika 10 15 tuliona ubora wao kaama sasa kwa upande zote, upande wa kulia kwanza na pamoja sehemu ya midfield. Kwa hiyo tulichokifanya, tukafanya mabadiliko ya lazima kuongeza midfield mwingine ambaye watakuwa wanaweza kucheza na midfield wao, na hilo kweli tukafanikiwa. Mwisho wa siku tukapata pointi 3.
Okay, sawa. Kipindi cha
Kwanza ulikuwa kwamba lazima tutangulie sisi kushinda, tucheze kwa nguvu. Michezo yetu miwili iliyopita dhidi ya Azam pamoja na Polisi tulitengeneza nafasi nyingi, lakini kwa bahati mbaya tunakuwa tunatanguliwa sisi kufungwa. Kwa hiyo sasa hivi tuliwaambia wachezaji wetu tunavyoenda kucheza, nafasi ambazo tunazozipata kipindi cha kwanza lazima tufunge. Tukifunga sasa, kwa sababu tuna safu yetu ya viungo iko bora, safu yetu ya ulinzi iko bora na inaweza kuzuia. Kwa hiyo ndio ulikuwa mkakati wetu. Kwa hiyo tulianza kutangulia kushinda, tukaanza kuwapa wakati mgumu, na tulijua tushatangulia magoli mawili, wao wataamua kucheza, watakuja wameongeza watu wawili ambao wote wakawa wanakuja kwetu. Kwa hiyo na ndio maana wakaishika mechi. Baada ya hapo tukafanya mabadiliko, tukaingiza wa kwanza, tukamuingiza Muksini. Muksini ni mzuri akiwa na mpira, ni mzuri pia kwenye kumaki. Kwa hiyo alivyoingia Muksini na sisi akatulisha katika mchezo kwanza, kwa sababu moja, alikuwa akipata mpira alikuwa anatulia, anaanza sasa kuzifanya wale washambuliaji wetu wawili ambao tuliweka popita, na pia tukaanza kutengeneza nafasi. Kitendo cha kutengeneza nafasi wakati tumetangulia kimatokeo kinakufanya wale wapinzani wako wasije kwa wingi. Kwa hiyo tukawa tunapunguza namba yao kwenye kushambulia, na ndio maana ukakuta tukaweza kumaintain. Ni mchezo ulikuwa ni mchezo wa kimbinu, mechi ilikuwa nzuri, na kitu ambacho kimetokea kwa sababu tuliwasoma vizuri sana KMC, tulikuwa tunajua plani yao ya kwanza itakuwa hivi, ya pili itakuwa hivi. Kwa hiyo sisi tulipokuja na plani yetu ya kwanza, walivyokubali kuingia kwenye mikakati yetu, tukasema hapa hapa na sisi tuamue, tukaamua, tukapata magoli mawili. Lakini baada wao kuja na plani yao ya pili, tulivyoigundua ndani ya dakika 5 tu, baada ya kuibadilisha mpango wetu, na wao tukafanikiwa kuwadhibiti. Kwanza kabla hujaweza kumshambulia mwenzio, lazima uangalie ubora wake uko wapi uweze kumzuia, na ndio kitu ambacho tumefanikiwa.
Mwalimu,
Emmanuel Martin ni mchezaji mzuri, mchezaji wa daraja la juu na mchezaji ambaye mwenye uzoefu. Sometime inategemea na aina ya mechi ambayo tunacheza. Kwa hiyo tukiona leo tunamhitaji Martin acheze kama wing, tunamtumia kama wing. Tukiona leo mechi tunamhitaji Emmanuel Martin tumtumie kama fullback, tunamtumia kama fullback. Ukiangalia mechi ya leo ya KMC, ma fullback wao wa kulia na kushoto wote wazuri, ni watu ambao wana kasi. Kwa hiyo tukasema kwamba okay, lazima tuwadhibiti, tumdhibiti wa kulia na tumdhibiti wa kushoto. Lakini wao wanatumia sana upande wa kushoto kwa sababu yule ana kasi, anakimbia na ni karakta yake kwenye kushambulia. Muda wote ana tabia za kushambulia. Kwa hiyo na maana tukasema kwamba Martin abaki kushoto, huku kulia tumweke Anderson ambaye ana nguvu, ana kasi ili aweze kufanikiwa. Na hata Paul Peter tulikuwa kuna muda tunampeleka kulia, tunampeleka kushoto ili yule fullback wa KMC asipate kuweza kumzoea.